Naam, habarini za saizi wapenzi wafuatiliaji wa masomo ya Mkali Malela Herbalist Clinic. Ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya. Leo tukiwa katika upande wa mwendelezo wa tafiti zetu, lakini leo hatupo kwa niaba ya tafiti, nikiwa katika upande wa mkoa wa Tabora katika wilaya ya Urambo, kijiji cha Izimbiri, mahali ambapo tambiko langu limelalia. Hapa mnapopaona leo tuliweza kufanikisha kufanya tambiko la jumuiya la wanafamilia siku ya jana, tukiomba mambo mbalimbali yanayotokana na maradhi, uchumi, pamoja na kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Lakini sambamba na hilo, jana baada ya kumaliza kufanya matambiko yetu hapa ya kabila la Kinyamwezi, tuliweza kuomba mvua baada ya kukuta baadhi ya mazao yameathirika kwa kiasi kikubwa sana na jua. Jua lilipiga kwa muda mrefu na baada ya hapo mazao yaliathirika kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa maombi ambayo tuliyafanya jana ni pamoja na ya kuweza kufanikisha kuiomba mvua kwa ajili ya kuweza kunyesha. Na baada ya hapo tulizungumza ya kwamba tunaomba mizimu hii, kuiomba mizimu kuweza kufungua riski, kufungua upande wa uchumi, lakini pia kuweza kufungua katika upande wa kilimo pamoja na ufugaji na uvuvi. Sanjari na hilo tukaweza kuomba katika upande wa kufanikisha upatikanaji wa mvua. Tuliomba mvua. Baada ya kuweza kumaliza kufanya maombi ya jumuiya ya familia, tukaweza kuacha sadaka zetu hapa, na baada ya kuweza kuamka asubuhi hatukukuta sadaka hiyo. Tafsiri yake tayari mizimu ilikuta imeshapokea sadaka hii kwa kasi kubwa zaidi. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kuweza kupokea sadaka hii moja kwa moja tuliweza kuingia ndani na kulala, na usiku huo mvua ilianza kunguruma kwa kasi kubwa sana, na baada ya hapo mvua ilianza kunyesha. Baada ya kuweza kunyesha mvua hiyo, kosa ambalo tuliloweza kulifanya, hatukuwa taarifu baadhi ya wanafamilia tuliokuwa nao hapa, walijaribu kuweza kutoka nje kwa ajili ya kuweza kukinga maji, na hapo mvua ilikatika. Kisheria, mnapoomba mvua kama hivi haitakiwi mtoke nje pindi inapokuwa inanyesha na inapokuwa na ukali wake, lakini hatukufanya kuweza kuwaandaa. Mvua ilipoanza, matokeo yake kilichotokea, wamama wakatoka nje kuweza kukinga maji na mvua hapo iliweza kukatika. Kwa hiyo kila kitu kina sheria na taratibu zake. Maombi haya tuliyafanya jana baada ya mvua kupotea almost ndani ya mwezi mzima haikunyesha, na baada ya kumaliza kuweza kufanya maombi haya, mvua usiku, japokuwa kulikuwa na kumetandwa nyota nyingi sana, na katika hali ya kawaida nyota zinapokuwa zimetanda nyingi huwa mvua kuipata ni ngumu sana. Kwa tulifanya maombi jana na tukamwachia Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba tumeomba mvua, lakini matumaini yetu tuweze kuipata mvua kabla ya siku 3. Siku hiyo hiyo Mwenyezi Mungu pamoja na mizimu yakaweza kutia baraka na neema kubwa. Mvua ilinyesha majira ya saa 10 za usiku. Kwa hiyo tulikaa ndani ya lisali moja mvua, lakini wamama walivyotoka kukinga maji tu mvua ile iliweza kukatika ghafla. Kwa hivyo mnaweza mkaona ndugu zanguni namna ambavyo mizimu ilivyokuwa na nguvu katika upande wa maombi haya ambayo tuliyatelekeza katika kipindi kirefu. Tuliaminishwa kwamba ni ushirikina, lakini na nguvu sana. Kwa hivyo nimeona ni share na nyinyi hili leo ili muweze kuona ukuu wa mizimu uko namna gani. Lakini pia baada ya kumaliza jana kuweza kufanya matambiko haya, nilitoa semina kwa wanafamilia kwamba hakuna sababu ya sisi kuendelea kupuuza vitu kama hivi, na matokeo yake wamekwenda kukubali baada ya kitendo cha mvua kunyesha jana usiku. Imenyesha mvua ya kutosha sana, baada ya wao tu kutoka nje mvua hiyo ilikatika. Na hilo ni kosa la sisi kwa sababu hatukuwapa mwongozo kwamba hamtakiwi kutoka nje endapo kama mvua imeanza. Wao wakatoka na mvua ilikatika hapo. Kwa hivyo ndugu zangu, nimeona ni share na nyinyi hili muweze kuona ukuu wa mizimu yetu namna ilivyo. Mizimu sio ya kupuuza, mizimu ipo na hakika ukiifuata lazima ikutendee maajabu. Asanteni sana kwa uchache, na hii ni sehemu ya tambiko ambayo mara nyingi Wanyamwezi hufanyia tambiko sehemu kama hii, pakiwepo kibuyu, pakiwepo mtungi wa midomo miwili, pakiwepo mkuki, pakiwepo mbehe, pakiwepo vibuyu ambavyo tunasema ni nyanga hizi. Hizi ni nyanga ambayo ni vibuyu. Kwa hiyo kimsingi ni tambiko ambalo limefanyika jana hapa, tukaweza kuacha minofu, tukaweza kuacha baadhi ya vitu kama mnavyoona, lakini vililika vyote.
Kwa kiashirio cha kwamba tambiko letu limepokelewa. Kwa hivyo kwa sasa asubuhi hii tuko na hatua nyingine ya kuweza kuangusha kuku tuweze kuona kwamba tambiko letu limepokea kwa namna gani maombi ambayo tumeyafanya jana. Lakini niwakumbushe tu kwamba katika upande wa mnapofanya matambiko kama hivi, kuna ile unga ambao huwa tunajipaka, tunapakwa kifuani, mgongoni, kwenye mashavu pamoja na kichwani. Mara nyingi hutakiwi kuweza kuoga, haswa unapokuwa umepakwa ule unga, hutakiwi kuweza kuoga.